What is a dream? Kuna watu hawabelieve maneno ya dream. Kuna watu huanga wanaamini a dream is just like a myth. Dream, either you are being prepared spiritually undu uria ugagukora kana undu uria wiho hindi iyo. Cukuru hiyo nimejibu kwa sababu ya watu wengi. Shule kila wakati ukiota na shule, shule si mzuri kuota ukirudi shule. Ni ujiobeko ni roho ya kukurudisha nyuma. Niliota nyumba mbili za ghorofa zikibomoka. Wa mbere nyumba ya ngoroba nĩ kĩũndũ kĩnene mũno, kana either wĩra mũnene mũno, either ũgũkwĩrĩirie kana ũkwĩrĩirie mũndũ ũĩ, he ũndũ mũnene mũno kana mũndũ mũnene mũno ũkagwa rĩngĩ Ciru ũkĩonaga. Haya, na kuota ukiongea na mtu amekufa, hiyo kwanza sasa, hiyo hata usipojibiwa ujue wa mbere mũndũ gwĩtwo Shiko, Ngai nĩ wa arĩa marĩ muoyo, ti Ngai wa andũ arĩa makuĩte. Hĩndĩ yothe ũkarotaga na mũndũ ũkuĩte, reganaga na roho wothe wa mũndũ ũkuĩte. Ũngĩkorwo we mũtirĩ na any connection na kĩimba rĩ, kĩragũkora kĩroto-inĩ nĩkĩ? Nĩ kũhoya wehererio roho wa mũndũ mũkuũ. Nowadays naota ndoto inatokea kesho ama spiritual wake, okay. Brimi Karoria, nowadays naota ndoto inatokea kesho. Am I spiritual awakening? Yeah. Okay, sitakai kutumia jina ya spiritual awakening cause me too niko the same. Niĩ nĩ ndotaga kĩũndũ nĩ gĩka happen, ngeciria gĩka happen hĩndĩ ĩngĩ no gĩka happen very soon gũkĩra ũrĩa ngwĩciragia. So ũkoragwo either ũgĩtuĩka prepared kana o ũguo wahũthĩra kiugo kĩu spiritual awakening, bado hiyo iko poa. Hey, na ukiota na vifaranga mara mbili, tũcui nĩ kĩ? Tũcui nĩ kana. Tũcui nĩ kana. Nĩ kĩndũ gĩgũciarĩka harĩ we, na ũmenyere ati gacui, ona gacui rĩ, gacui no gaciarwo gacui ka ngũkũ, no gaciarwo gacui ka nganga, no gaciarwo gacui. Gacui no gaciarĩke. Okay, gacui nĩ kanyamũ kangĩciarĩka, kanyamũ kanini, gagacoka gakũre gatuĩke ũndũ mũnene. So okorwo nĩ gacui, ũhoe Ngai gakorwo ge gacui ka ngũkũ, gagakũrehera kĩrathimo, tondũ no ũciare kaũndũ gatarĩ kega rĩngĩ thĩinĩ waku. Mũndũ gwĩtwo Gladys Kamande. Na kuota na baba ya watoto wako akikurudia na wazee na mliachana. Sometimes, okay, na msiconfuse mawazo na dreams. Rĩmwe nĩ twĩciragia nĩ ũndũ wa gũkorwo sometimes huwa tuna dream kwa sababu tunafikiria, tunaongelea ile dream yenye wewe huku umefikiria hilo jambo. Wewe ni kulala tu ulilala ukapatwa na dream. So kuna ile nini unakwanga ukifikiria mambo, ukifikiria, ukifikiria, unaipata inatana kuwa dream. For example, watu wenye wanafanya harusi, mtu jua anafikiria kuhusu ile harusi yake sana, anafikiria nitafanya harusi lini, itakuwaje, anaweza ota. We are talking about dream yenye wewe, yani kitu haiko kwako, si kitu umefikiria. Usifikirie ati nataka kufanya kitu fulani, alafu juu hiyo mawazo ukuje udream. Hiyo sasa nayo inakuanga kiugo thĩinĩ wa thimo kiugaga gwĩciria mũno nĩ gũtũmaga mũndũ arote. Tũrarĩria ũhoro wa ũcio ũtegwĩcirĩtie, ũcio kĩroto kĩmũkorire atekwĩrĩgĩrĩire. Ukiota ukiokota pesa yenye umalizi kuokota, kwĩna kĩrathimo kĩnene Newton kĩ mbere yaku mũno, kĩrathimo kĩnene atĩ Ngai nĩagakũhe mbeca cia kũrĩa na cia kũigana na cia gũtigia, na nĩkĩo ũrona ũrarogota mbeca no itigũthiraga, cause kuna baraka itakuwa mbele yako. Na kuota ukianguka kwa shimo, wacha niwajibu hii na nini na njia rahisi sana. Zile vitu unaonanga spiritually ndizo zinakuanga reality. Kwa nini unaota ukianguka kwa shimo? What if unaweza anguka kwa shimo kama hauko kwa dream? Unaweza fanya nini? Either unaweza vunjika, unaweza kufa, na hakuna mtu anaweza taka kuingia kwa shimo. So ni mtego, kuna mtego utawekewa nani, na ujihadhari sana usianguke kwa mtego. Na ukiota ukiona sanduku iko na mtu ndani, obvious hiyo ni spirit ya kifo. Kuna mtu atakufa ako karibu na wewe. Na by the way, okay, ni mtu mmoja nilikuwa najibu dream, alafu nilikuwa nawaambia tulikuwa tuna tafsiri gym, nini dream last year. Hebu tutafuta kwanza tufike 10K. Alafu kama uko hapo unataka kutupea mabati, nani huyu ameniambia atanitumia chuma? Acha nione kama ametuma. Mugo, thank you, nimeona kakitu kako ka msumari hapa. God bless you, umeniambia nimekutumia kakitu kadogo, hiyo ni ya msumari. Thank you so much Mugo. Na ukiota ukiwa heavily pregnant na huna mimba, Jackie, obvious, pregnant unaweza zaa kitu mzuri ama uzae kitu mbaya. Mabati ni how much? Purity, Purity, si ulikuwa umeniuliza mabati, wewe uliniuliza chuma. Mabati Mabati tunatumia ile roll ya blue. So hatukuwa tunataka, tulikuwa tumeambiwa mabati moja tunaweza kufanyiwa na 2500. So tunataka zishikanishiwe huko zikuje kikiwa kimoja. So kama unataka kutupia mabati, tupie mabati hata kama ni 3, 4, 10, tutafurahi. Dreaming meno iking'oka, we. Mimi na wewe na iroto nyingi muno. Na ukiota mtu alipass, first ni kukatana na roho yoyote ya kifo. Na ukiota na mayai, mayai si mbaya. Okay, kuna mtu nilikuwa najibu hapa na mumefanya nini? Haya, Purity njikiria kile urinjikiria. Na ukiota, okay, first to agree. Kuna watu niliona wakiinterpret hii dimu ya ku fly, ya kupaa juu. Sijui kama watu wanakuwa wakiinterpret dream the same ama ni aje, ama ni vile wewe Mungu amekusaidia. First, unafurahi kwa nini? Either unafurahi kwa sababu kuna mabaya yako mbele yako, ama unafurahi kwa sababu kuna jambo ambalo unatorokea. So wakati unafurahi juu, either unaokolewa katika mtego, ama kana nĩ Ngai ndĩrenda kwaria atĩ, kana nĩ Ngai ũragũikia, ũrakũhiũhia mbere ũtanakinya kwĩ mũtego ũcio, kana ũtanategwo, kana kwĩna handũ Ngai arenda gũgũtwara, akona rĩu ndegũgũtwara kahora, agakuoya agagũtwara, agagũtengateng'eria. That is the reason of kuota ukifurahi. Either unakimbizwa kwa baraka, ama Mungu anakuinua usikuje yani usitegwe kwa mtego yenye umewekewa. Either ni kwa mlima, either unaota ukifurahi kwa mlima, ama juu ya maji, ama juu ya wapi, hiyo ni roho ya kukuspidisha. Kuota na rafiki yangu akitoka damu, first unajiuliza damu ni nini? Damu mtu akitoka anatoka kwa nini? Either ni agurarite, ama huyo mtu either ako na jeraha, ama either huyo mtu ako na accident. Si mnajua accident tu ndizo zinatoa mtu damu ama ugonjwa. So unamuombea tu kwa sababu hiyo si kitu mzuri iko mbele yake. Ukiota ukifanya harusi, okay, kuna wana believe ati kufanya harusi ni kifo. Regi sioni, ziko mingi sana. Ziko mingi. Kuota nikiwa kwa wedding, wewe mwenyewe ukifanya. Na ukiota na mzee wa kitambo, si maybe unamfikiria na kwina ingĩ ndĩrona ngĩ nĩ kũngeria, na nĩkĩo ũrona nona ndathoma dream, nĩ ndĩramenya dream ĩrĩa ĩ serious. Ĩkũ kara tũtiĩkagĩra kara nyũmba. Niliota nimeangusha shoka kwa mto. Kutoka ukiwa ile shule ulikuwa unasomea, ni roho ya obvious ya nini, ya kukurudisha nyuma. Guys, hizi ndoto si unaona vile ziko mingi? Aki una avoid zangu, si avoid dream, nini dream ya mtu yoyote. Jose, thank you. Haya, hebu kwanza tap tap. Mnajua siwezi interpret hizi dream zote, so instead ya hivi, we chukua namba yangu, unaweza niandikia ikiwa kwa text, niweza hata kukujibu. Mko wengi na nataka ku take like 1 minute ku interpret, na siwezi interpret vile deep. Tocio wanjĩra atĩ arotete ndona kĩroto kĩu gĩbani mũno. Hebu nione kama nitaiona. Tata naota ndoto zinatokea lini? Ya, watu wa kuota wako hivyo, hata mimi naotanga zinatokea. Kiota na mandazi zimeiva. Ke ngwĩre ndeto iria ũkũrugĩrwo hau Maria igagũkora ũmake ũgũrũke we, okorwo nĩ mandathi mahiũ ũrarota na nĩ mandathi nĩ makũimbia. Na ukiota simu imeharibiwa, tulisema simu ni communication. Either ni wĩra ũgũthũkĩrio Esther Mungai, either kuna connection yenye unapatanga faida itaharibiwa. That is the reason ya kuona simu yako ikiharibiwa. Akita tana otanga nikiwa mazishi ya Shosona alipass 2 years ago. First umesema hiyo mambo ya kuota na mtu amekufa. Kwani unafaa kwenda ufanyiwe hiyo disconnection ya kuotanga na mtu amekufa? Hufai kuwa unaota na mtu amekufa. Either alikuwa mtoto, either alikuwa mama, alikuwa baba. Kuna hii season ya kuota na hao watu, either mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, but ati imetake 1 year, 2 years na bado unaota na mtu amekufa. Hiyo ni mbaya sana. So hiyo unafaa kuomba sana. Haya, hebu tutap tap, tutap tap, tutap tap. Kama uko hapo, akitupee chuma. Kesho tunataka kwenda kuweka chuma. Na kama mtu hajakufa lakini umeota akiwa amekufa, either Ndikwenda gukwira either mundu ucio nĩegũkua na ndikwenda gukwira ni kuhuna, kwa sababu kuna watu wana confusing dream ya kukufa na kushiba, but haikuangi hivyo. Kuna hao watu wanakufanga either kiroho, unaona mtu amekufa, ama inakuwa itadepend wewe unataka ama zinatokea ama hazitokei, na kama ni zile za kulinganishwa, maybe uombe huyu mtu tu ndakakue ngoro kana ndakakue kiroho. Na ukiota na kazi umefanya kila siku, maybe hiyo nayo ni kuifikiria. Haya, tutap tap. Asubuhi nimeota gari ikianguka ikawa moto, what does that mean? Haya, first ukiona gari ikianguka, gari huanga inasimamia mambo mingi sana sana. Gari inaweza simamia familia, gari inaweza simamia kanisa, na gari inaweza bado kuwa gari. So wakati unaota gari ikianguka inatoa moto, ujue ya kwamba kuna kitu mbaya itafanyika wewe ukiwitness. So omba sana, nimekwambia gari inaweza simamia kanisa, inasimamia kanisa na ndoa. Omba sana. Na nikiota kama nimekuwa, si unaona sasa hii ni mchezo. Haya, nimeona watu mmeanza kunitext hapa kwa WhatsApp. Hao wenye mko hapa nitakuwa na time ya kukutumia hata nini ya kukurudishia vizuri. Cause mingi mingi zinapita sana. Wewe wakung'oka meno nitakujibu. Hata ukiota ukilala na mtu tata. Kulala na mtu aje? Na mtu akiota kama amekufa mwenyewe, obvious jiombe. Cause hujui either hii dream yako inalinganishwa na hakuna mtu anaweza taka ati nimeota nimekufa natamani kesho niamke kama nimekufa. No, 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 hakuna mtu kama huyo. First umesema dream kama za kufanya mapenzi inaweza kuwa ni mtu unafikiria sana, ama maybe ni mtu mko na urafiki na yeye, ama ni bwanako. So hizo sometimes zinakuanga ni zile tu mambo umeshinda ukifikiria, na kama sio hivyo basi kunaye mtu anakuwaza, anawaza kulala na wewe. Ni hata nikichota samaki na mto haikuwa kubwa. First samaki ni food. Ati si lazima utateseka sana ndio upate chakula and Rosie. Pahali unaona yako kama mto ni kadogo, Mungu anaweza kusaidia utoe samaki pahali pale, kwa sababu samaki ni chakula. Na ukiota umebeba katoto na hauna mimba, hiyo tumesema obvious ni baraka. Uota ukiwa na mimba, either hii mimba umebeba, nitakuandikia wewe, si umeniandikia WhatsApp, wenye mtaweza mniandikia hapa kwa WhatsApp, kwa najibu tu zingine tu mbili. Zingine tu mbili ndizo nitanini, ndio tuendelee na chenye kilikuwa kimenileta hapa. So ukiota uking'oka meno, meno ni nini? Kwanza meno inakusaidiaga kufanya nini? Si ni kukula? Kama meno inakusaidia kukula na umeota imeng'oka, utaweza kukula aje? Kwa hivyo kuna mambo yako itaharibika yenye inakusaidianga. Tata na ukifika kazi plumbing, si unipe kazi sawa Violet. Haya, tutap tap. Dream sasa, kama unataka tu interpret dream nyingine utaniandikia hapo kwa WhatsApp. Malizia kubeba katoto na huna mimba. Obvious mtoto ni baraka. Either mtoto wa kijana ama mtoto wa.